David Sultani Solehe ni mkazi wa Chanika, ipo sehemu moja wanaita Omboza. Leo amekuja kushare kisa chake cha kweli ambacho hatakuja kusahau maishani mwake. Wako msimulizi ni Emmanuel Sana, unaweza niita Dokta.
Ili tulukanay.
Kama nilivyosema hapo awali, David yeye ni mkazi wa Umboza huko Chanika. Umri wake ni miaka 28 tu. Anajishughulisha na shughuli ndogo ndogo. Alibahatika kusoma lakini hakuweza kupata kazi, yani hakuajiriwa. Shughuli zake ndogo ndogo nyingi alikuwa anazifanyia sehemu moja inajulikana kwa jina la Masaki. Wakazi wa Chanika watakuwa wamenielewa. Alikuwa akiuza mafenesi, matunda mbalimbali. Pia alikuwa akipiga tenda zinazojitokeza mbele yake. Yani kiufupi hakuwa na kazi maalum. Maisha yake hayakuwa mazuri, hasa upande wa kula ilikuwa ni shida sana kwake, kwa sababu hata hayo matunda yenyewe alikuwa akiuza yalikuwa sio ya kwake, bali kuna bosi ambaye alikuwa akimuuzia, zeni baadaye alikuwa anapata hesabu yake. Hivyo maisha yake hayakuwa mazuri. Kitu nilichomsifia David, yeye huwa hataki kutumia njia ambazo si halali kupata riziki. Alinieleza ya kwamba alikuwa akijaribu kupambana na kutafuta kila namna ya halali ili aweze kujipatia riziki yake. Kwa maelezo yake anasema yeye hupenda kuendelea sehemu za bichi. Hiyo humsaidia kupunguza mawazo na kuwaza mambo mapya. Pia huweza kupata idea mbalimbali kutokana na kuzungumza na watu walioko huko. Nilimpongeza kwa hilo. Lakini anasema baada ya kuanza hiyo taratibu yake ya kwenda bichi mara kwa mara, hakuna siku moja hakuna jambo lilimtokea, lakini alilipuuza. Lakini anasema laiti kama angelijua mapema asingepuuzia jambo lile. David anasema siku hiyo ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi Jumatatu. David aliamka huku akiwa hajui anakula nini, maana jana yake tu alitoka kulipa kodi. Hivyo mahesabu yake hayakukaa sawa sawa, na hata akiba ya chakula ndani iliisha. Aliamka akiwa hana sumni, hivyo aliharakisha kuwahi kuelekea kwa bosi wake ili akajumue mafenesi asogee nayo mpaka pale Masaki. David akiwa katika haraka haraka aliamka na kwenda kupiga mswaki, akafanya usafi wake wa mwili wa asubuhi akiwa haraka mno. Nielewe, alikuwa haraka mno. Alipomaliza David hakuchelewa, aliubana mlango wake na kusindika, na hii ilikuwa ni siri yake kwa maelezo yake ya kwamba mlango wake ulikuwa ufungi, yani ulishakufa, ila ilikuwa ni siri yake. Hivyo aliusindika na kuna jiwe huwa anaweka kuzuia mlango usijifungue mara kwa mara, hata upepo unapopuliza pawe pana usalama kwa macho. Haraka haraka akavaa malapa yake, yani ndala, na kuelekea kwa bosi wake ili kuweza kuchukua mzigo wa kwenda kuuza siku hiyo. Kipindi anatoka, kwa maelezo yake na nukuu, kipindi anatoka David akiwa na haraka haraka, anasema kuna dada alikutana naye. Ndiyo, alikutana naye siku hiyo. Na kwa maelezo yake anasema ile sura yake ilikuwa ni ngeni mno. Ngeni. Alimsalimia, kijana, habari gani? Lakini David alimwambia nzuri dadangu. Aliitikia nzuri, lakini hakumsikiliza. Haraka haraka akaondoka tu, aliachana naye. Yaani David siku hiyo alikuwa haelewi somo. Haelewi kabisa. Siku nzima jana yake hakuweza kupata kitu zaidi ya chai tu kwa maelezo yake. Hivyo alivyoamka asubuhi alikuwa haelewi somo, hayuko sawa kabisa David. Alipofika kwa bosi wake, alimkuta bosi wake akiwa anabwata ndani kwake, yani anawagombeza watoto wake. Kwa maelezo ya David anasema Alisubiri bosi wake amalize, kisha akamfuata na kumsalimia. Akamwambia, bosi, nimekuja, kuna mzigo leo. Bosi akamwambia, usinichanganye na wewe David, hebu njoo baadaye tuzungumze. David akamwambia, samahani bosi, mimi naomba tu uniruhusu, nitakwenda kuchukua mwenyewe leo, kisha nitakuletea hesabu. Lakini bosi hakuwa sawa siku hiyo, akamwambia, nenda David, unielewi. David akaondoka
Tulokanay matakana
akiwa haelewi anakula nini, akiwa haelewi anafanya nini ili apate riziki siku hiyo. David alijawa na ghadhabu sana, kichwa kilikuwa kinawaza mara mia mara mia. Nafikiri unanielewa au unamuelewa David anapitia nini. Akiwa njiani anarudi, wazo likamtuma aelekee kule Masaki, maana vijana wengine huwa wanajichanganya eneo lile, kuna tenda za kubeba mizigo na nyinginezo, huenda akaokota chochote. Alifika pale Masaki kichwa kikiwa kinaangalia chini, huku anapiga jiwe tu, haelewi afanye nini. Akiwa anaangaza huku na kule wapi atapata riziki, akakutana na vijana wenzie, wakawa wanapiga stori. Lakini ghafla mmoja akalopoka akasema,
Tienda.
jamani, yule dada muda mrefu yuko hapa na kila tukimsalimia na kumuuliza hajibu chochote, inaonyesha kama kuna mtu anamsubiria. Tuweni makini, mji utavamiwa huu, kwa maana siku hizi majambazi ni wengi, hata watoto wa kike hutumwa. Aliongea kwa masiala na wengine wakaitikia, wengine wakacheka. Lakini David alipomtazama huyo dada ambaye mwenzie alitoka kumzungumzia sekunde chache hapo, akagundua mbona kama nilikutana naye leo, ndiyo yeye huyu. Akasogea ili kutaka kumtazama vizuri, akagundua ndiyo yeye, ndiyo ni yeye. Ilibidi amsogelee, na alikuwa na confidence kwa sababu alishaonana naye hapo awali, hakuogopa. Akamwambia dada, samahani, hivi tulishakutana hapo awali? Dada alikaa kimya, hakumjibu chochote. Najua nilikukela, lakini mwenzio nilikuwa nikiwahi kibaruani. Ila hata hivyo tuachane na hayo. Kwani dada, ulikuwa unamhitaji nani au ulikuwa unahitaji kwenda wapi? Cha kushangaza, yule dada tangia afike hapo hakuweza kumjibu mtu yoyote, lakini alipoulizwa na David alimjibu. Ndiyo, alimjibu. Akamwambia, mimi nimekuja hapa, lakini kabla ya kufika kwa mwenyeji wangu nimejisikia vibaya, hivyo nilitaka nijue hospitali hapa iko wapi. Alimuuliza David hivyo. David akamjibu, ho, kumbe ni hospitali tu, hospitali tu. Sasa ya nini ulikaa kimya? Mbona wanasema walikuuliza na hukutaka kuongea? Basi David akamwambia tuachane na hayo, hospitali kubwa hapa ipo na hapo umefika, haiko mbali kutoka hapa, ni kama mita 200 tu. Basi David akamchukua yule dada na kuongozana naye mpaka hospitali kubwa ya Masaki. Wanaokaa Masaki kwa Chanika wanaelewa, ile ndio hospitali kubwa kwa sasa. Alipomfikisha yule dada hakutaka kuingia ndani kumuona daktari, akamwambia David, asante na shukuru sana, chukua pesa hii itakusaidia. Uliniambia hujapata hela ya kula na hujaelewana vizuri na bosi wako, basi asante na shukuru kwa ukarimu wako. Alimpatia noti moja, lakini ilikuwa imekunjwa kunjwa. David bila hata kujali, kwa maana ni pesa ya kupewa tu, alichukua bila kuihesabu wala kuangalia, kisha akaiweka mfukoni na kuondoka zake. Alipofika kwa washikaji pale stendi Masaki Center, washikaji wakamwambia, wewe una moyo, dada anayejishaua kama yule, sisi huwa tunaachana naye tu, haina haja ya kujiendekeza, chana naye. Akamwambia, hapana, Kuna wakati inabidi tutumie binadamu. Huwezi jua yule ni mwanamke, labda anaogopa kuona nyinyi vijana. Unafikiri atawakurupukia? Lazima kidogo tutumie ustaarabu. Alafu pia ni mgeni kumbuka. Lakini mbona alikuwa anahitaji kwenda hospitali tu, na hisi alihofia. Basi wengine wakamwambia unajiendekeza au ulikuwa unamhitaji? Basi kwa stori na utani wa vijana uliendelea. Lakini mwishowe stori zilipoisha, David njaa ikamua. Akakumbuka nina kiasi ambacho nilisaidiwa na yule dada. Basi akaingiza mkono mfukoni ili kuweza kuangalia kilikuwa ni kiasi gani, kwa maana kwa muda ule hakuweza kuangalia, hakuangalia muda ule.
Tienda.
David akaingiza mkono mfukoni kuona kuna kiasi gani ili aweze kuona ni chakula gani ambacho anaweza akala kwa muda huo na pesa hiyo. Lakini alivyoingiza mkono mfukoni akakuta kulikuwa kuna noti ya shilingi 10,000. Akaikunjua na alishukuru sana. Ilikuwa ni noti mpya ya 10,000 ambayo ilikunjwa mfano wa gololi. Gololi, ndiyo gololi. Basi David akatafuta mgahawa ambao uko karibu yake, akasogea mpaka pale, akaingia kwa mantilie na kuagiza wali.
Ili tulokanay.
Alivyopewa kile chakula akala akamaliza, kisha akashukuru na akamwambia nina hela kubwa ya chenji. Akamwambia usijali, nipatie David. Una wasiwasi gani David? Maana walikuwa wanamjua watu wa pale, anataniana nao sana. Basi David akaingiza mkono mfukoni ili ampe yule mama ile pesa. Cha kushangaza, anaona mfuko umetuna mno, umetuna. Alivyoingiza mkono mfukoni na kusema nini hiki kilichotuna, akatoa. La haula! David alikutana na kitu ambacho hakutarajia katika maisha yake. Hakukutana na pesa, alikutana na kibunda cha pesa. Ndiyo, kibunda. Nataka nikwambie hutojutia kutoa muda wako kusikiliza stori hii fupi na tamu yenye kufundisha, kwa maana utaenjoy na vipo vingi utajifunza kutoka kwangu. Hiki ni kisa cha kweli kilichomtokea kijana David ambaye aliishi Chanika, eneo moja linajulikana kwa jina la Umboza. Wakazi wa kule wapo wanaomjua. Tukutane katika mwendelezo wa kisa hichi kizuri. Wako msimulizi ni Emmanuel Zesana. Unaweza niita Dokta.